Wafanyakazi wa usafi wagoma. Hatimaye wahudumu wa kufanya usafi katika soko na stendi ya magari Buseresere wilayani Chato mkoani Geita wagoma kufanya usafi kwa masharti kwanza walipwe madai yao. Tuungane na mwandishi wetu Renatus Masuguliko aliyoko wilayani Chato.
Wakizungumzia kilichowapelekea kufikia uamuzi huo, baadhi yao wamedai ni kutokana na kutotekelezwa kwa agizo la mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel aliyoitoa iliyopita baada ya kutoa masaa 48 kwa wamelipwa, lakini hadi jana ilikuwa siku ya tano hawajalipwa na hivyo kuamua kusitisha kufanya usafi.
Tunashinda njaa, tunalala njaa, tunafagia, lakini hawatujali wote. Mimi ni mjane kwanza, sina wa kunisaidia. Tangia mwezi wa tatu nadaiwa nyumba, sasa hivi nalala naogopa, nikiona mwenye nyumba nakimbia na ninafagia. Mkuu wa mkoa alisema kesho wawape hela, ikawa Ijumaa pili. Sasa wakadai tutawalipa Ijumaa tatu. Ijumaa tatu tulienda ofisini, wakatuambia turudi saa 9. Saa 9 tumeenda, wakatutimua, wakatuambia hela haipo.
Mimi naita Majadala Stefano. Sisi tumegoma sababu ya usafi, hatulipi hela yetu. Hela yetu tunaenda kudai, wanatufukuza tokeni hapa eh? Sisi tunataka tuendelee, ila tupe hela yetu tuendelee kazi. Sisi hajakataa kazi, ila tunapenda kazi.
Akithibitisha kwa wahudumu hao kugoma kufanya usafi, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Buseresere Deus Musiba lilipo soko na kituo hicho cha magari amesema hatua hiyo imesababisha hofu ya uwepo uwezekano wa kutokea hata magonjwa ya mlipuko hasa katika kipindi hiki cha mvua inapoendelea kunyesha.
Wafanyakazi wameamkia kwangu asubuhi, wamekuwa ni wa kuamkia kwangu, kuamkia kwa diwani, maana ukizingatia na wao ni watu ambao vipato vyao ni duni, maisha yao ni magumu, wanafagia ili waweze kukimu familia zao. Tangu mkuu wa mkoa atoke Jumatatu hiyo hawajalipwa, kwa hiyo ndo maana wamegoma hadi leo, fedha hawajaiona, kwa maana kwamba hawajalipwa bado.
Nakwambia kwamba baadhi ya wafanyabiashara wanaoendesha shughuli zao katika soko kuu na kituo cha mabasi Buseresere nao wakielezea athari zilizoanza kujitokeza kutokana na mgomo huo.
Mimi naitwa Asha Shabani. Uchafu ni mwingi, ni mwingi, na ninachoomba mimi, hao wanaozoa uchafu, haitakiwi wale wazee wadhulumiwe, natakiwa wapewe haki yao ili waendelee kuzoa uchafu pawe pasafi.
Kwa jina langu mimi naitwa Masito Kitungura Masito. Ndio. Ni kama nilivyokwisha kueleza, hii hali ndio inayotupata katika mazingira yetu hapa. Mimi nadhani kama umezunguka katika mazingira mengi utakuwa umeshashuhudia. Kwa mfano pale juu kama unavyoona watu wanapotokea huko kote ni marundo ya matakataka. Kwenye mazingira yetu haya ya samaki ni marundo ya matakataka.
Naitwa Chiku Doto, ni mkazi wa Buseresere, ni mfanyabiashara wa umu. Safi, tunalipa kila mwezi shilingi 2000. Sehemu nyingine hali ni tete, hata kama ukipita sasa hivi sehemu mvua imenyesha hali ni tete sana.
Wiki iliyopita mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel alitoa masaa 48 kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Chato kwa wahudumu hao kwa wamelipwa madai yao, lakini hadi zikiwa zimepita siku 5 toka ukomo huo wa muda huo kupita bado hawajalipwa na hivyo kuamua kugoma kufanya usafi. Nikiripoti matukio kutoka wilayani Chato mkoani Geita, naitwa Renatus Masuguliko.
Usisahau kusubscribe, like na comment.